Mzee, unataka nianze kupishana na wewe?
Sasa mmekuja.
Nianze kupishana na wewe? Sasa kwa ufupi, naomba ufungue mlango tuingie.
Hey, Juzi siwezi fungua.
Daktari, fanya jambo huyu.
Siwezi fungua. Hebu mtoke. Mtoke.
Achana na mimi.
Wachana naye, wachana naye, wachana naye. Wacha, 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 wacha.
Mtoke.
Wacha. Wacha, wachana naye, wachana naye. Naomi, niangalie. Shika hii fimbo. Mwambie afungue mlango.
Fungua hiyo mlango.
Fungua mlango tuingie. Kiburi ni ya nini? Fungua mlango tuingie.
Fungua mlango.
Huwa hatufanyi kazi ya kupishana. Fungua mlango. Pishana na mtu saa ngapi?
Daktari, nisaidie.
Hakuna. Wacha amalize alafu atafungua mlango.
Hakuna kusaidiwa. Acha afanye shughuli zake na amke atufungulie.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Naomi, unajua hii ni fimbo ya Musa.
Yes.
Na fimbo ya Musa ina mambo mengi. Unajua haya mambo ni Mungu. Kuna kitu nataka kukupatia saa hii. Kitu tu kizuri. Nataka kukupeleka kwa baba mzazi wa bwanako. Lakini kwangu mimi si bwana, lakini ni bwana. Tunaweza sema hivyo.
Huyo mwizi. Huyo mwizi.
Tusimuite mwizi, tumuite tu bwana. Sawa sawa.
Aliniibia.
Kwa sababu haki ya kila mtu itapatikana. Haki yake itapatikana na haki yako itapatikana.
Amen.
Na haki ya huyu mzee mahali tunaenda pia naye itapatikana.
Amen.
Yaani kwa ufupi kila mtu atafuna alichofanya nini?
Alichopanda.
Alichopanda. Kwa sababu kama ulipanda maragwe, kwa nini utake kufuna njugu? Na kama ulipanda maembe, mbona unataka kufuna zinaitwaje? Nzoo? Zinaitwa?
Nzuu.
Nzuu. Kwa hiyo lugha nyingine, si ndio? Hata kwa Biblia inatuambia kuwa kuna wakati wa kulima na kuna wakati wa kufanya nini?
Wa kufuna.
Wa kufuna. Sasa saa hii ni wakati wa kufanya nini?
Kufuna.
Wa kufuna. Lakini kabla hatujafika kufuna, wacha tufike kwa shamba yenyewe. Nataka kukupeleka kwa huyu mzee ambaye ni baba ya nani? Ya mume wako. Uko tayari? Haya, twende. Nataka uendeshe hiyo gari pande hii.
Welcome using smart. Look out, reversing.
Tunaenda hivyo.
Daktari, inashtua, eh? Sababu hakuwa amezaliwa hivi. It's barely 5 months.
Tulia mwanzo huyu apite. Haya. Twende hivi. Tulia hapo hivi. Umewahi fika mahali kama hapa hivi? Hujawahi kabisa?
Sijawahi.
Na hata ujui kama ni wapi mahali tunaingia? Si ndio?
Sijui.
Sasa leo hata mimi sikuwa najua hapa hivi. Lakini kwa sababu ya fimbo ya Musa ilinipatia mbinu ambao ya kufika hapa hivi.
Amen.
Nataka tuingie kwa hii boma hii. Unaona hii boma hii? Nataka tuingie kwa hii boma. Sawa sawa. Tulia tu hivyo kabla hujakuja.
Look out, reversing.
Kuna kitu na Akafanya kazi siku ya saba, akastarehe, akaangalia kazi alizofanya akafurahi. Nataka kuingia kwa hii boma, vizingiti ambazo vimewekwa nataka kuvifunja. Najua haitakuwa rahisi, lakini kwa sababu ya uwepo ya fimbo ya Musa inaenda kuniongoza. Kuna mambo mazito kwa hiyo boma. Twende.
Najua ukiwa hakuna mambo itaharibika.
Daktari, are we very safe? Sababu tunaweza patana na umbwa labda.
Ndio sababu nimesema unajua vya Kaisari mpatie Kaisari. Mahali tunaingia ni kwa giza. Na siku zote nuru na giza sitafanya nini? Asiwezi andamana. Kwa hivyo nataka tu muwe nyuma yangu kwa sababu haitakuwa rahisi. Sawa sawa Naomi? Si rahisi. Hii kazi tunaofanya si rahisi. Kwa hivyo mkuwe tu nyuma kidogo, lakini nguvu zingine nisha neutralize. Lakini pia ni vizuri ujue mahali tunaingia ni kwa giza. Na giza na mwangaza hasiwezi andamana. Sawa sawa? Kwa sababu usiku ni wakati ambao watu wa giza wanatembea. Na mchana ni mchana kwa watu ambao ni wa nuru. Kwa hivyo sisi ni watu wa nuru na hapa mahali tunaingia ni kwa giza. Sawa sawa? Kwa hivyo kwa mawazo yako weka kuwa mahali tunaingia ni kwa giza, lakini kwa uwepo wa fimbo ya Musa tunaenda kuutilize.
Amen.
Naona hakuna mtu daktari. Kama imefunguliwa.
Habari ya mzee?
Salama, habari.
Mzuri.
Niwasaidiaje?
Hapa ndio kwa baba Osoro.
Osoro.
Hapa ndio kwa baba Osoro.
Ndio, mimi ndio baba Osoro.
Tunaweza ongea kidogo?
Sawa.
Unamjua huyu?
Karibia mami.
Look out, reversing.
Wacha tu akue hapo hivi.
Thanks for using.
Ndio, namjua.
Unamjua? Unamjua aje?
Huyo alikuwa mwanamke, mtoto yangu Osoro alikuwa anataka kuoa. Namjua ni namna hivyo, lakini alimkataa.
Kwa hivyo humjui.
Kwa hivyo simjui saa hii. Ndio.
Baba unijui saa hii?
Naomi, unaweza mjua huyu mzee? Hebu karibia hapa kidogo, karibia tu hapa hivi kidogo. Ama hapa. Kuja tu hivi kidogo hivi.
Welcome using smart. Look out, reversing.
Kuja tu mbele kidogo. Kuja tu hivyo. Sawa.
Look out, reversing. Look out, reversing.
Rudi tu nyuma kidogo. Rudi tu nyuma tu kuja hapa hivi.
Look out, reversing. Look out, reversing.
Kuja tu. Kuja tu hadi hapa hivi. Kuja tu.
Look out, reversing.
Sorry. Sorry.
Hapo huwezi pita daktari.
Sitaki ipite. Nilikuwa nataka hebu irudishe
Thanks for using.
Mzee naona anatufungia gate, hataki tuingie jamani.
hapa hivi. Kuna
Hapana, huyu hawezi kuingia pande hii. Hawezi ingia kwangu. Hapana.
Mzee, mzee ngoja.
Kwa nini hawezi ingia mzee?
Hapa ni kwangu. Sisi tu ndio.
Najua hapa ni kwako. Kuna mambo nataka ni tuelewane. Mi naitwa Dr. Ondigo.
Aha.
Sijui kama umeisikia daktari anaitwa Ondigo.
Dr. Ondigo kutoka wapi?
Mi ni mzaliwa wa Kenya. Kwa hivyo mi ni Mkenya.
Hata ukitoka Kenya, Kenya ni kubwa.
Haya, sawa sawa.
Ndio.
Huyu unamjua? Vile umeelezea unamjua, si ndio? Naomi, unajua huyu mzee?
Namjua vizuri sana.
Unamjua vizuri sana. Ni nani kwako?
Alikuwa baba wa huyo mwenye alikuwa nioe, Osoro.
Na mzee, kuna kitu ambayo naona hapa. Hii nyumba umenunuliwa. Nani alikununulia nyumba?
Hii nyumba mtoto yangu Osoro ndiye alininunulia nyumba hii.
Oh.
Ndio.
Osoro ndiye alinunua.
Ndio.
Hivyo ndivyo alikuambia.
Na wewe ni mzazi.
Mimi ndio baba ya Osoro, ndio.
Wewe ni mzazi, si ndio?
Ndio, mimi ni mzazi.
Nataka tuongee kama wazazi wawili. Unaweza nikubalia tuongee kama wazazi wawili?
Lakini sasa wewe unasema wewe ni daktari. Walikujaje kusema wewe ndio mzazi ya huyo?
Mimi si mzazi wa huyu, nasema kuwa nataka mimi na wewe tufanye mazungumzo kama wazazi wawili.
Hebu jaribu tusikilize.
Najaribu kusema hivi, kwa sasa mimi ni daktari, lakini nataka tutoe udaktari nje, tuongee kama wazee wawili ambao tumekutana. Unaweza niruhusu hiyo?
Wacha kwanza nikuulize. Kwangu hapo mlijuaje? Nani aliwaelezea?
Kujua huku kwako ni kwa sababu ya hii.
Hiyo ni nini?
Hii ni fimbo ya Musa na imesaidia wengi sana. Ungependa kuishika usikie?
Hebu wacha nirudi kwanza.
Mzee, ngoja. Hebu msongeze huyu hivi, maana huyu mtu
Look out, reversing.
pole pole.
Look out, reversing.
Daktari, si hii nyumba ni mimi nilinunua.
Look out, reversing.
Hata usiwe na wasiwasi.
Look out, reversing. Thanks for using. Welcome to Smart.
Aha.
Mzee,
Look out, reversing.
huyu ako kwa wheelchair
Ndio.
na sijui ni nini umeenda kuchukua, lakini ni vizuri hata kama umechukua, kwa sababu tayari nishaona. Haujanionyesha, naweza kukuambia ni nini umechukua.
Sasa kwa nini ulikuwa unataka unasema nishike mguu hiyo fimbo?
Ndio nakwambia haujanionyesha kile ambacho umeenda kuchukua, lakini ajabu ni kuwa tayari nishajua.
Eh?
Si uniulize nimejua aje, ama nikuambie ni nini umechukua,
Hata mimi nakuuliza kwa nini ulikuwa unataka nishike fimbo yako hiyo?
eh?
Unataka kunifanyia nini?
Ukweli ni kuwa mzee, haki ya huyu mama ni mama, ni msichana
Hebu mtoke kwangu, mimi sitaki kuona huyo. Kwetu tutaki kilema.
Look out, reversing.
Ni kilema ndio utaki,
Look out,
Sitaki.
lakini pesa yake ni tamu, si ndio?
Ehe.
Kwanza kukuja hapa.
Pesa na nyumba yangu, nakaa kwa nyumba yangu, nakaa
Pesa yake ni tamu.
Kukuja kwangu.
kwangu.
Unajua wale ambao utastua ni hawa, lakini mimi kitu kama hicho hakinistui. Ndio sababu nishakwambia tayari, nilijua umeenda kuchukua.
Nauliza kukuja kwangu, mtoto yangu mlimjulisha?
Hapa ni kwa nani? Si ni kwa Baba Osoro?
Hapa ni kwangu.
Hakuna mtu mwenye amenionyesha.
Aha.
Mimi nimekuja kwa mamlaka ya fimbo ya Musa. Haki ya kila mtu lazima itendeke.
Sasa
Eh? Utakaye stua ni wale hawa ndio utastua na hiyo kitu, lakini mimi huwa sistuki.
wacha niwaambie.
Ehe.
Sitaki kuona huyo kwangu. Hapa sitaki, mimi
Huyu utamuona sana.
Hapa naye stoki, hapa ni kama wewe ndio
nimekataa.
Huyu
Hata mtoto yangu alimkataa.
utatoka, wewe ni kama ndio wewe ndio utatoka sasa.
Sasa kwangu mnakuja kufanya nini? Hapa ni kwangu.
tunajua ni kwako kwa sasa, lakini si ajabu kuna siku itakosa kuwa kwako.
Leo nimekuja na daktari.
Sasa
Unajua hiyo?
Leo nimekuja na daktari, wacha hivyo unajifanya hapo.
hapo
Hatuogopi hiyo kitu umeshika.
mnafikiria mimi nacheza? Mimi sichezi. Hebu teremsha gari nini
Look out, reversing.
We achana na mimi, we usijaribu kunishika wewe.
miguu yako. Toa nini kila maizeni mwende.
Toka hapa.
Mzee, sikiza. Huyu sasa, hebu jiangalie wewe mzee na akili zako timamu. Unabebea huyu mama jembe.
Mumenitesa sana.
Ananifukuza aje, ananifukuza aje mahali
Nani amekutesa? Nani
Mumenitesa sana.
kwangu.
amekutesa?
Hata na chakula sikuli.
Hii ni mali yangu mzee. Ukuli kwa nini?
Mali yako kitu gani unanionyesha
Utateseka sana.
Utateseka.
hapa ni mali yako?
Juu unakodeshwa na kutumia pesa ukiniroga.
Kwa ufupi, huyu ndio umeletea hii ama ni mimi ama ni sisi? Ni nani umeletea?
Wewe ndio unaonekana wewe ni mchawi.
Sawa. Unajua hata wakati wa Yesu.
Sababu wanataka nishike hiyo nini? Kwa nini? Kwa nini wanataka?
Amesema halali akiniroga huyu.
Sasa unatingizika kwa nini?
Kwa nini ulali?
Kama unajua hujafanya makosa, mbona unatingizika? Hii umetubebea ukuje kutupiga nayo ama nini?
Makosa gani? Makosa gani?
Eh?
Wewe ni mchawi. Unataka hebu muende.
Achana na huyu mzee.
We.
Huyu achana naye.
Mtoke.
Look out, reversing.
Wachana na huyu.
Mtoke.
Look out,
Huyu huwezi.
Mimi
reversing.
Huyu huwezi.
nitakupiga. Nitakupiga.
Sio kwangu.
Thanks for using.
Sasa
Sio kwangu mzee. Sio kwangu.
hebu toka.
Sio kwangu.
Hapo ni kwako.
Hapa ni kwako.
Si ndio? Sasa unafanya nini? Umekuja kufanya nini kwangu?
Unataka tupishane mimi na wewe? Naomi, nilikuuliza nikianza kufanya kazi sitaki huruma, si ndio?
Hakuna huruma.
Unataka nipishane na wewe?
Mtoe kilema yenyu. Mtoe.
Mzee, unataka nianze kupishana na wewe?
Sasa mmekuja.
Nianze kupishana na wewe? Sasa kwa ufupi, naomba ufungue mlango tuingie.
Hey, juzi juzi siwezi fungua.
Daktari, fanya jambo huyu.
Siwezi fungua. Hebu mtoke. Mtoke.
Achana na mimi.
Wachana naye, wachana naye, wachana naye. Wacha, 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 wacha.
Mtoke.
Wacha. Wacha, wachana naye, wachana naye. Naomi, niangalie. Shika hii fimbo.
Mwambie afungue mlango.
Fungua hiyo mlango.
Fungua mlango tuingie. Kiburi ni ya nini? Fungua mlango tuingie.
Fungua mlango.
Huwa hatufanyi kazi ya kubishana. Fungua mlango. Bishana na mtu saa ngapi?
Daktari nisaidie.
Hakuna. Wacha amalize alafu atafungua mlango.
Hakuna kusaidiwa. Acha afanye shughuli zake na amke atufungulie.
Maliza alafu ufungue mlango. Sitatoka zote mzee.
Kiburi itakuisha.
Sitatoka zote.
Ulikuwa unajiona sana.
Na kuamuru uamke ufungue mlango. Kiburi saa yote, kiburi. Kiburi, kiburi. Kiburi kitu gani?
Amka utufungulie.
Achana naye apumzike. Hakuna siku giza.
Sana.
Hakuna siku giza. Na hii niuelezee pale nje. Hakuna siku giza na mwangaza zitaandamana.
Amen.
Hakuna siku. Pumzika, amka, fungua mlango. No day. Fungua mlango. Unaamka mwenyewe ufungue mlango. Na hii ikuwe funzo kwa watu wengine. Ikuwe funzo kwa watu wengine. Sasa Brighton, ulikuwa unakimbia kwa nini? Unakimbia kwa sababu ya hii.
Daktari, niliona ataanguka kwa floor, labda
Nilimueleza vizuri.
shida. Ameanguka vibaya.
Kukuja kwangu hapa hivi si kuelekezwa na mtu. Eh? Na nilikukataza nikianza kufanya kazi sitaki huruma.
Hakuna huruma.
Nataka hii kuwe funzo kwa watu wengine.
Simhurumii. Siwahurumii. Wacha wafune chenye walipanda.
Amka sasa tufungulie mlango.
Kiburi tu ya bure. Watu wanasherekea mali yangu mimi nikiwa nakaa kwa hoteli. Taana adabu. Tufungulie mlango. Tufungulie hii gate mzee.
Baba Osoro, fungua mlango sasa. Hapa ni kwako, fungua mlango. Tuingie.
Wakina Osoro iko wapi?
Fungua mlango, tutakwambia mahali wako. Chukua ile, tufungulie mlango tuingie. Tumechoka kusimama hapa nje.
Kitu gani mnataka kwenda kufanya huko kwanza?
Aya, fungua, nitakuelekeza tu ni nini tunataka kufanya. Pia nitaongeza ngine. Nitaongeza ngine. Si unasikia vile unahema?
Fungua geti kubwa daktari ndo.
Fungua huko kubwa tuingie. Ndio huyo ingie. Ndio msaidie pande hiyo.
Ingie.
Huyo amechanganyikiwa pia. Saa hii hakuna kitu atafanya. There is nothing.
Hata hana ufunguo kubwa ya lock kubwa.
Hana ufunguo.
Ako na hii moja. Ingine ama ndo hii. Mzee amechanganyikiwa. Ama si hii.
Welcome using smart wheelchair. Look out, reversing.
Sasa ni kweli?
Look out, reversing.
Ni kweli.
Ndio.
Ah, ndio hiyo.
Look out, reversing.
Nimekueleza.
Director njoo. Ona kufuli imewekwa.
Kuja uangalie. Unaona vile watu wanajichunga.
Daktari songa kidogo. Njoo, director njoo, ona tunakufungulia tu vizuri.
Look out, reversing.
Kuja.
Look out, reversing.
Kuja pande hii. Unaona?
Look out, reversing. Look out, reversing. Look out, reversing.
Ni pande hiyo. Unajua amechanganyikiwa, so msaidie.
Look out, reversing.
Umechanganyikiwa?
Look out, reversing. Look out, reversing. Look out, reversing. Look out, reversing.
Eh. Si nakwambia amechanganyikiwa. Mzee, chukua hii yako hii.
Look out, reversing.
Chukua hii jembe yako.
Brighton nisaidie please.
Nisaidie?
Msaidie huyu.
Umekwama mami.
Thanks for using.
Nimekwama. Nimekwama juu ya hii mawe mawe hapa.
Haya, leta basi.
Welcome using smart.
Tu usiogope.
Oh, asante.
Pita na hiyo side hivyo.
Hii bado ni pesa yako hii.
Look out,
Ninaona kuna mjengo inafaa kuendelezwa hapa.
Rudishia hii. Brighton, hebu rudishia pande hii.
Simama kidogo nifunge hii.
Sawa.
Atufungie mwenyewe daktari.
Msaidie, amechanganyikiwa saa hii.
Acha ianze hii. Hii ndio inaanza.
Tungeacha hivyo mwanzo.
Ngiacha hivyo.
Rudishia hiyo ngine. Yes, Baba Osoro. Twende, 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 twende.
Semaje?
Twende. Enda tu. Utaenda.
Acha msaidie daktari.
Look out, reversing. Look out, reversing.
Ni hapa kuna nyasi zinateleza.
Mami, kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Naamini venye daktari amekuja leo lazima zima mambo.
Haukuwahi kuja hapa.
Sijai kanyanga huku. Mi ni pesa tu nilikuwa nawatumia.
Mzee hey.
Mlete pande hii. Sijui kama tapita hapo hivi. Mlete hapa.
Sawa.
Hapo niko sawa. Asante.
Thanks for using.
Okay. Hapa iko sawa daktari?
Hapo iko sawa.
Sasa hiyo ndio koti polisi ndio umeleta mchawi kwangu.
Huyu si mchawi, wewe ndio mchawi baba. Uheshimu daktari.
Mmenifanyia nini huko?
Uheshimu daktari.
Mmenifanyia huko nini?
Ni mashetani zako ndio zilikuwa zinakuangusha huko, mauchawi zako, si daktari. Na bado.
Kwangu hakuna mashetani.
Na bado, na bado mzee. Si umesema pale ama ukumbuki ukisema pale ulalangi? Ulalangi. Kwa hivyo ulalangi ukiniroga. Wachawi hamwezi pata amani.
Sasa umekuja kutumia nguvu ya umekuja kutumia waganga kunyang'anya vitu mtoto yangu alininunulia.
You will not know peace. Si kunyang'anywa, si kunyang'anywa. Kila kitu nilikwambia baba, kila kitu yote ilikuwa yangu, lazima utarudisha. Mtarudisha kila kitu. Hakuna kitu. Na chochote mlinifanyia kitawarudia back to the center.
Amen.
Sitakaa hapa kwa hii wheelchair. Mwenye aliniweka hapa lazima na yeye atarudi akae. Nitawauzia hata na bei cheap.
Baba Osoro, unasema ni mchawi amekuja kwa boma yako?
Sasa mnafanya nini?
Unastuka sana?
Siwaelewi kitu ambao mnafanya.
Hii huwezi elewa, mchawi hawezi elewa mambo ya Mungu.
Mnaniangusha chini,
Mchawi hawezi elewa mambo ya Mungu.
mnaingia by
Ngojea.
Wanakurusha chini.
force.
Hatujaforce, umetufungulia vizuri. Kwani umesahau? Hey, kweli umechanganyikiwa.
Hiyo uzuri ya kuniweka madawa.
Madawa gani?
Hiyo ni
Mwenye amekwambia ufungue ni nani? Si ni huyu? Yeye ndiye amekuweka dawa?
Nimekuambia vizuri. Nimekuwekea dawa wapi?
kitu gani ambayo iliningusha chini?
We tuambie ni kwa nini
Hakuna, wewe umeangushwa na vitu
Kama mnaweza
wewe ulianguka chini?
zako.
kujibu hiyo,
Ama unashikangwa na kifafa na hatujui.
hapo naweza kubali, lakini kama muwezi kujibu hiyo, nyinyi ni wachawi.
We ndiye mchawi. Hata umejisema mwenyewe ukasema ulalangi,
Mimi mchawi
Mzee, unaweza
ulalangi.
niwafanyia nini?
leta kiti ukae tuongee. Nataka tuongee.
Huyu anaweza anguka.
Leta kiti.
Taanguka tena hapa.
Nimeona kuna viti pale hivi. Unaweza chukua viti ulete, leta viti mbili hapa tukae tuongee. Leta viti mbili ukae tuongee.
Akisemanga amefanyiwa nini?
Nataka tuongee kabla sijafanya ile kazi ambayo imenileta hapa hivi.
We mwenyewe endo lete, mimi siwezi leta huyo kikiti.
Brighton, kuja, kuna kiti iko hapa hivi tumsaidie huyu.
Nyinyi ni wachawi.
Saidia mzee.
Hey, amekuwa kichwa ngumu. Baba umekuwa kichwa ngumu.
In fact hata redio yake alikuwa anasikiza iko hapa hivi.
Unaona hii nyumba hii ni yangu na hakuna kitu naacha leo. Hii hapa mtahama muende.
Hapa ndiye alikuwa amekaa.
Mmekuja kuniulia kwangu. Mmekuja kuniulia kwangu.
Unauliwa nini? Sasa nani anataka kukuua?
Mzee alikuwa ameketi hapa
Mkuu
Kama mtoto
nasikiza.
mzee alikuwa amekaa hapa hivi.
yangu hakuna, watoto zangu wote hakuna.
Chaji na huko the other side.
Sasa hii ndio perfect time mzee.
Chukua hiyo kiti mpelekee.
Alikuwa ameketi na Osoro hapo.
Hii ndio perfect time. Hata akikuja, hata hakuna kitu atafanya.
Sijui Osoro mwenyewe. Hebu mletee hiyo kiti kingine.
Hata wakikuja hakuna kitu watafanya.
Kwa nini mjafanya hii vitu
Hata wakikuja,
makati ya ile walikufukuza kwa harusi?
Hata wakikuja hapa, sio kwa harusi mlinifukuza.
Sasa kwa nini mna time watoto zangu wote hakuna?
Mletee hapa hivi.
Redio yako ndio hii mzee.
Mnanipata mimi peke yangu. Ama hata hii mmewaka uchawi ndani yake.
Kaa chini. Kaa chini usianguke.
Hapana, kaa mzee.
Uchawi ni yako tu.
Kaa hapa. Kaa hapa tuongee.
Hata kukaa kwa kiketi hiyo mimi naogopa sasa sababu
Kaa tu, kaa tuongee. Kaa kidogo tuongee. Ujue tumekuja kwa boma yako.
Mzee, tafadhali naomba ukae.
Kaa tu.
Tafadhali tu.
Kaa hapa mzee. Usiogope.
Mumenitime sawa mbaya kabisa. Watoto zangu zote hakuna mtu ambaye anawezi kunisaidia. Eh?
Aya, sasa mzee, vile nimekueleza, mimi naitwa Dr. Ondigo.
Dr.
Na
Ondigo kutoka wapi?
mahali nimetoka isikusumbue, but nimekuambia naitwa Dr. Ondigo. Mnyonge apate haki yake. Na kama we ni mnyonge utapata haki yako.
Amen.
Amen.
Kama umenyanyazwa haki yako utapata. Kama huyu dada amenyanyazwa haki yake atapata. Kwa hivyo mimi ni yule mtetezi wa wanyonge. Uwepo ambao nimepewa, labda nikueleze kidogo ndio ujue mimi nafanya nini hapa kwako. Nafanya kazi nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Umeniuliza nimejuaje hapa kwako? Sijauliza mtu. Nimejua hapa hivi kutumia fimbo ya Musa. Na ndio sababu sasa ile nimekueleza kuwa kabisa iliyotawanya bahari, wana wa Israeli wakapita.
Fimbo ya Musa ndio naangusha mtu chini.
Na ndio sababu unaona hata wewe imekutawanya ukafungua mlango.
Lazima ungeanguka.
Baada ya wewe kuenda kuchukua jembe, hata ni aibu sana. Unajua ulikuwa umebeba jembe unataka kupiga mtu. Ulikuwa unajua hivyo?
Mimi najua, lakini nilikuwa nawaambia mtoe kilema yenyu, mtoe kilema.
Kwa nini ulikuwa unataka tuingie kwa boma yako?
Sitaki kilema kwa boma yangu.
Huyu Kelema amekuja kuchukua haki yake. Uko tayari kumpatia haki yake?
Haki gani? Haki gani? Kitu gani anaonyesha ambao yeye iko na haki hapa?
Nimekujia haki yangu.
Hana kitu ambaye inaonyesha, lakini kuna wakati itafika ataonyesha.
Hebu hati aoneshe.
Mzee, nataka tuwasiliane hivi, tukubaliane.
Mzee, hii nyumba nani alinunua?
Mtoto yangu ndiye alininunulia nyumba hii.
Ngoja Naomi. Mzee, nataka uongee hadharani watu wasikie, kwa sababu baadaye usije ukaanza kulia. Huku mahali unaishi ni nani aliyekununulia?
Mtoto yangu ndiye alininunulia Osoro.
Osoro ndiye alinunua.
Ndio.
Na huyu unamjuaje?
Huyo hata simjui. Nilimjua tu juzi makati mtoto yangu alikuwa anaenda alifanya harusi.
Ni nani aliyepeleka Osoro nje kwenda kufanya kazi? Kwa sababu hata kazi yenye naona Osoro alikuwa anafanya huko si kazi ambayo ilikuwa ni kazi ya kawaida.
Osoro aliniambia kuna dada moja alikuwa anampeleka nje, hajanionyesha ati ndio huyo.
Na wakati ambao ulikuwa unaongea na mtu kwa simu ni mwanamke ambaye ni huyu, ulikuwa unamuita msichana wako, ulikuwa unamuita kwa sababu ya pesa ama ulikuwa unamuita tu kumfurahisha pesa siingie?
Mimi makati nilikuwa naongeanga kwa simu, mtoto wangu alikuwa ananipatianga na simu yake, wacha tuseme ananipigianga kwa namba yake, anapatia mwanamke, anasema huyo ndio mwanamke wangu ambao mi alinileta hapa nje, ndio mimi naishi naye hivyo tu, lakini sijawahi kumuona sura yake alikuwa anafanana, sijawahi kujua ati ni Kilema.
Na wakati ulikuwa unaitisha pesa, wakati ulikuwa unaniitisha pesa, kama uitishi kijana wako, ulikuwa unapigia kijana wako ama unanipigia mimi? Sema ukweli.
Mimi kitu ambao mimi nilikuwa najua ni ule mwanamke mtoto wangu alipiga harusi juzi, ndio alikuwa anatumanga, nilikuwa nafikiria mimi nilikuwa naongeanga na ule.
Kwa hivyo yule alikuwa nje?
Hakukuwa hajai kanyanga nje huyo. Alikuwa.
Yule ndiye alikuwa nje ama ni huyu?
Mimi nilijua ule sio huyo.
Mzee, unajua sasa tuko kwako kwa sababu ya nini? Haujui, si ndio?
Mimi najua sababu huyo anasema mtoto wangu yuko na vitu zake, lakini sasa hapa ni boma yangu, mfasi mtoto wangu alininunulia, sio yeye ndiye alinunua.
Aya, sawa sawa. Mzee, kuna mambo ambayo iko kwa hii boma.
Aha. Mambo gani hiyo?
Na mambo ambayo yamefanywa kwa hii boma, wewe mwenyewe unajua.
Hebu nielezee mambo gani hiyo?
We unajua ni kitu gani imefanywa kwa hii boma ama umefanya kwa hii boma?
Hakuna kitu ambayo mimi najua.
Zile vitu zote zenye umefanyia huyu, kwa sababu umemkataa huku, unajua kuwa huyu ndio atakuwa bibi ya kijana yako, umemkataa. Umesema unajua huyu msichana mwingine. Kwa hivyo unajua ni kitu gani ambayo ilikuwa inatendeka hapo awali?
Hakuna kitu ambao mimi, hakuna kitu ambao nimefanya huyo mbaya, kitu chochote sijafanya kitu chochote mbaya huyo.
Hakuna kitu. Hakuna. Kabisa.
Siwezi kufanyia mtu kibaya, mimi simjui, sijawahi hata kumuona. Sasa namfanyia kitu mbaya namna gani?
Nimekuambia ni kubaya. Nimekuja na daktari, utajua ujui. Wacha fimbo ya Musa iongee. Utajua ujui. Kila kitu yote mnaficha lazima ionekane. Kila kitu yote mlinifanyia na mkafanyia familia yangu lazima kionekane. Na yote itawarudia, mtajua mjui. Back to the center.
Mzee, umekubaliana hakuna kitu iko kwa hii boma, si ndio?
Hakuna.
Kabisa.
Hakuna.
Nataka mwanzo nikushangaze kidogo. Mzee, umesema hakuna kitu, si ndio?
Hakuna kitu kwa boma yangu.
Kabisa.
Inakuja.
Wewe.
Zinakuja. Hey. Leo ndio tutawajua. Nilikwambia wewe ni mchawi.
Wamekuja na wachawi kwa boma yangu.
Nilikwambia wewe ni mchawi, utajua. Zinakuja, zinatolewa. Vitu zako zote leo utaexposiwa na huyo mtoto wako Osoro. Una bahati. Chochote mlifanya kwa hii boma lazima isafishwe. Leo ni wash wash, mtaoshwa. Utajua mjui.
Mzee,
Sasa huko wote wanatafuta nini huko?
usijali mzee.
Achana daktari, acha afanye kazi yake.
Kwa nini unaogopa mzee?
Hakuna kuninyanyasa.
Unajua mimi nafanya kazi yangu mzee.
Hakuna kuninyanyasa.
Sasa amekuja kutembea kwa boma yangu kama sasa yako.
Kuna kitu nataka nikuulize mzee. Kuna kitu nataka nikuulize.
Hebu niulize.
Unaweza kaa kidogo nikuulize mzee? Kaa tu kidogo nikuulize. Kaa. Kaa. Sasa mzee, nataka tuongee. Huyu ni msichana wako.
Huyo si.
Ungejisikia aje kuwa huyu ni msichana wako amewekwa kwa wheelchair? Na kwa sababu kile kilichomweka si kitu ya kawaida, ni kitu ambayo imefanywa. Ungejisikia aje?